إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na usia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah, faqad faza almuttaqun. Madrasa Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, nikichukua maneno matukufu haya kufanya ndio anwani ya khutba. Qala rahimahullah: law kanat li da'watu mustajaba, lau Allah angenipa dua ya kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, angenipa maombi ambayo nikimuomba Allah ananikubalia, basi mtu wa mwanzo kumuombea ningemuombea kiongozi wa nchi. Kwa nini? Salahuhu salahul umma wa fasaduhu fasadul umma. Kwa sababu kukaa vizuri yeye ndiyo jamii itakaa vizuri, na kuharibika kwake yeye basi ndio kuharibika kwa watu. Annasu ala siyasati mulukiha, watu wanafuata siasa ya viongozi wao. Akitokea kiongozi apenda mambo machafu, jamii nayo inaharibika. Kwa maana hiyo, katika sehemu kubwa ya maombi, kama ingekuwa napewa dua moja tu nikiipeleka Allah naikubali, ningemwombea kiongozi. Lau kanat liya da'watu mustajaba, lau ningekuwa na maombi ambayo Allah anayakubali, basi wa mwanzo ningeombea kiongozi aliyokuwa juu. Walima la, waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yadhilluhum Allah fi yawmin la dhilla illa dhilluhu, fadhakara awwala haula imamun adil. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alipotaja watu aina saba ambao watapata kivuli cha Allah jalla jalalu siku ambayo hakuna kivuli, wapo kwenye jua kali, lakini watu saba hawa watakuwa kwenye kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wa Mwenyezi Mungu wa mwanzo kumtaja akasema Imamu Adil. Riwaya zote za mtanguliza Imamu Adil.
Kiongozi mwadilifu. Bali hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, fabadaa bidhikri haula qala fal amiru ra'i wa huwa mas'ulu an ra'iyati. Kiongozi ni mchunga, atakwenda kuulizwa nini kachunga. Utukufu wa Uislamu, hichi kipindi twatakiwa tupeane fikra, tupeane uoni wa mbali katika kumteua na kumchagua mtu ambaye inawezekana atakuwa ni sababu ya kuongoza umma wa Kiislamu. Qala Allahu Ta'ala, qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Sema ewe mfalme wa wafalme, tu'ti almulka man tasha, unampa ukubwa na utawala yule unayemtaka. Wa tanzi'u almulka mimman tasha, na vile vile unamtoa yule ambaye unayemtaka. Wa tu'izzu man tasha, unamnyanyua unayemtaka. Wa tudhillu man tasha, unamdhalilisha na kumweka chini unayemtaka. Biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Katika baadhi ya nchi, na hii imeanza katika tawala bora zilizopita, mimbari katika mambo makubwa mojawapo ni kuombewa kiongozi. Khutba ya haram ya Makka na Madina, kila khatibu atakapozungumza, lakini atamalizia na dawa, kuombea viongozi. Watukufu wa Islamu, napenda kuzungumza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye aliyosema al-khilafa ba'di 30 sana, utawala utakao kwenda vizuri, utakaoiga nyayo zangu baada ya mimi kuondoka utadumu miaka 30. Al-khilafa ba'di 30 sana, miaka 30 utawala huu utakwenda kufuata nyayo zangu. Na hii inaonekana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam namna gani alivyolea vizazi ili vije vitawale na viende kwenye siasa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hapa inaonekana siasa nzuri, hakuna siasa kama ya Uislamu, kuweza kuandaliwa watu ambao wataweza kuvaa na kuiga mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bit-takrim. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, watukufu Islam, zama zilizopita katika kuchaguliwa kiongozi mkubwa kabisa wa umma baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa kama rais wa nchi, kiongozi wa Waislamu, kulikuwa na mambo makubwa sana. Mojawapo ni kuangaliwa demokrasi ile, siasa ile ya kipindi kile Ya kuchaguliwa rais wa mamlaka ya Waislamu kuja kuchaguliwa Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Katika lugha ya leo Abu Bakr ni mkimbizi. Abu Bakr katoka Makka kakimbia kaingia Madina. Hakutazamwa kwamba ni mgeni, katazamwa ana sifa za kwamba huyu ndiye aliyekuwa na mtume wa Mwenyezi Mungu kila eneo. Bali wallahi watukufu wa Islam, hakuna maeneo ambayo sahabi alikuwa karibu na mtume wa Mwenyezi Mungu kama vile Abu Bakar. Hata Mwenyezi Mungu aliposema qala Allahu Ta'ala illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar. Hata kipindi masahaba wote hawapo, mtume wa Mwenyezi Mungu ana mtu mmoja tu akiwa ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala. Sasa hivi katika baadhi ya mitandaoni kuna baadhi ya watu wengi sana ni hodari wa kutukana viongozi, la siyama wakati mwingine hata rais wetu, kwa kuwa ni mwanamke wa mwanzo Tanzania kuweza kubeba majukumu ya nchi, ikawa ni matana kwa wengi sana. Lakini nataka nimwambie watukufu wa Islam, mmemwangalia mwanamke kwenye Qur'ani, wamepita wanaume wengi walikuwa wajinga tu. Mamlaka ya saba imepitwa na wanaume wengi walikuwa hawana akili. Mwanamke aliokoa nchi yake ni Abalqis, aliyokutwa na Hudhud, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun adhim. Huyu mwanamke alikuja kuokoa nchi, kwa sababu mwisho ya mitihani yote aliyoivuka na Nabii Allah Suleiman, qalat rabbi inni dhalamtu nafsi, e Mola wangu najuta, nimedhulumu nafsi yangu, wa aslamtu ma'a Suleimana lillahi rabbil alamin, nimejisalimisha mimi na Suleiman kwa Mola wa viumbe wote. Wanasema wanachuoni kwenye historia, walipita wanaume wengi walikuwa wajinga tu, bali nchi waliingiza kwenye maangamivu. Allah anaisema mamlaka ya saba, laqad kana lisabain fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu. Ilikuwa mamlaka ya saba, Allah anasema aya ilikuwa ni katika alama kwamba Mwenyezi Mungu kaipenda. Jannatani an yaminin wa shimal, walikuwa na mashamba makubwa, watu wanatoka nchi mbalimbali kuja kuchukua vyakula. Wanaambiwa na Allah, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kuleni riziki ya Mola wenu na mumshukuru. Baldatun tayyiba, nchi nzuri, wa rabbun ghafur. Fa'aradu, kafanya kufu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, famazzaqnahum kulla mumazzaqin, tukawatawanya. Ndio mpaka wenyewe wanasema wanaochuoni wa historia, utakuta wa Yemen baada ya kutokea vurugu ile na maangamivu yale, wakatawanyika ardhini, mazzaqnahum kulla mumazzaqin. Watukufu wa Islamu, wakati mwingine yale mambo unayopitia kwenye mitandao yanakupelekea kila ukijikaza usizungumze, na hasa kuna baadhi ya misikiti inaonekana kama ukizungumzia kuhusu masala ya utawala bora umezungumzia siasa, hujazungumza dini. Watukufu wa Islamu, utawala bora ni katika dini, na walioteuliwa kipindi kile waliteuliwa kwa sababu ya sifa. Ukiwaangalia wanne hawa wote al-khulafa ar-rashidun, Watawala bora hawa wote walikuwa wageni, lakini waliangaliwa sifa zao. Abu Bakr alikuwa mgeni, bali katika lugha ambayo sio nzuri zaidi alikuwa mkimbizi. Mkimbizi katika nchi za leo na hiyo demokrasi, hata kazi upewi. Lakini alipewa utawala na akaitoa dola ya Kiislamu kwenye fitna kubwa, watu wamertadi wote watakaowapiga Waislamu. Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, kwa kuwa ni kiongozi kaandaliwa, kawa ni sababu ya kuja kuondosha matatizo yale katika umma. Na anaondoka, anamweka Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala. Anamweka Umar, anaambiwa na Waislamu, vipi unamweka huyu? Utakwenda kusema nini mbele ya Mola wako? Tamwambia Mola wangu, nimeacha mtu bora hata kuliko Abu Bakr. Kiongozi alikuwa muadilifu mpaka Wafursi wanakuja kumtafuta, huyo Umar ni nani? Kila tukimpiga vita, vita vyote anatushinda. Anatumwa mtu kuja kuangalia huyu mtu yukoje. Anakuja kutwa Umar wakati wa saa 4 saa 5, yuko chini ya mti kalala, kivuli kimeondoka. Atafutwa nyumbani, wapi haonekani. Mwisho wanakwenda kumkuta, ndio huyu hapa, ndio huyu, ndio mtawala wenu. Ambie ndio mtawala wetu, huyu ndio Umar, ndio yeye. Asema adalta fa fanimta, adalta fa aminta wa nimta ya Umar, umefanya uadilifu ukapata amani na ndio ukalala hapa. Huwezi kiongozi ukalala chini namna hii. Adalta, umefanya uadilifu, fa aminta, ndio ukapata amani hii, wanimta, ndio ukalala. Kwa watukufu wa Islamu, walichaguliwa watu wageni, wakimbizi, kwa sababu ya sifa zao, CV zao. Watu wa Madina kina Saad bin Ubada, wenye mji waliompokea mtume wa Mwenyezi Mungu wakaridhika kwa sababu ya maslaha, huyu anastahiki zaidi. Lau kana liya da'watun mustajaba, ningekuwa Mwenyezi Mungu kanipa maombi, dua, nikiipeleka Allah naikubali, ningemuombea kiongozi. Watukufu wa Islamu, kuna baadhi ya mambo tutatakiwa tuyazingatie sana. Kuna baadhi ya nchi walicheza na viongozi wao wakidhani kuwaondosha wao ndio watapata amani. Iangalie Sudani na Hassan al-Bashir. Iangalie Sudani na Hassan al-Bashir. Sudani baladun ariq, nchi ya ilmu, nchi ya karam, nchi mpaka chokoraa wale wakikuomba ukimwambia Allah karimu anaondoka. Mimi sina, lakini Allah ni karimu kuliko mimi. Mpaka chokoraa anafahamu Allah karimu anaondoka, wallahi. Mpaka anasema nani kawafunza hivi? Wakamuona hafai, mbaya, badhirifu, dhalim. Angalia walipomuondoa. Iangalie Sudani iko wapi? Inawezekana itachukua miaka 10 mpaka 15 mpaka 20 kurudi pale ilipokuwa. Qala Allahu Ta'ala wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha ba'atha lakum taluta malika qalu anna yakunu lahu almulku alayna wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal. Wakaambiwa na mtume wao, Allah kakuchagulieni mtawala, kakuchagulieni mfalme, kakuchagulieni rais wenu. Qalu anna yakunu lahu almulku alaina, vipi awe mkubwa wetu? Vipi awe mtawala wetu? Vipi awe rais wetu? Wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu, si tuna haki zaidi kuliko yeye. Walam yuta sa'ata min almal, lakini mtu mwenyewe pia maskini hana kitu. Kawaambia inna Allah astafahu alaykum, Allah kakuchagulieni huyo. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, Allah kamchagua, kampa elimu, kampa mwili wa afya. Ndio wanasema mpaka anachuoni kiongozi mkuu, rais, atakiwa awe na afya njema. Rais atakiwe awe na mwili mkubwa, asiwe efya, awe na haiba. Istafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yuti mulkahu man yasha, Allah ampa mwenyewe amtakaye. Wallahu wasiun alim. Watukufu Waislamu, nikiwahusia Waislamu jiji la Mwanza, hasa Waislamu wa Tanzania, tusicheze na viongozi. Wallahi, mnawezekana mnemtukana leo mkaletewa kiongozi mkaja mkajuta. Waulizeni watu wa Iraq na Hajjaj Ibn Yusuf Thaqafi, walipokuwa kila anayeletwa wasema hafai, kila wanaoletwa hafai, wakapelekewa Hajjaji akawachinja sana, mpaka ilikuwa sema mimi nikiamrisha mtu atoke na mlango wa kulia, akitoka na shoto na mkata kichwa, hajatia amri yangu. Kwa leo tuombee viongozi dua sana. Wallahi, kuna nchi mpaka sasa hivi watu wanaishi ughaibuni, nchi yao wanalia wenyewe wakisema kama vile ni mapinduzi, kumbe ilikuwa ni uharibifu mkubwa sana. Kwa leo tukiwa tunachagua viongozi wetu wa kuongoza jamii hii, tuwe makini, lakini na tuwe na kuwaombea dua sana waliokuwa katika mamlaka, kwa sababu inawezekana kukaa vizuri wao ni sababu ya kukaa vizuri na sisi. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao wapo karibu na kiongozi wetu, basi naomba Mwenyezi Mungu amwekee karibu waja wema, na wale ambao wanaofanya matukio mbalimbali kwa ajili ya kumharibia, Allahumma sallit alaihim alhumma, sallit alaihim alamrad wal awja'. Mwenyezi Mungu wasaliti na maradhi waondoke mmoja baada mwingine, asizungukwe na watu waovu, kwa sababu wakati mwingine wewe ni mwema, wazungukwa na watu waovu wakufanyie mabaya ili uonekane, lakini maskini wala sio wewe. Wakati mwingine maafa yanajitokeza kwa watu wengine, yanakuja kuegemezwa kwako. Nimalizie hutuba, watukufu wa Islamu. Hakuna kipindi kigumu, na sio kwetu, hata walipopita viongozi hawa wanne kuja kuongoza nchi, kuchaguliwa Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala, kidogo kutokee maafa, Waislamu wakajiririki wenyewe wakamweka Abu Bakr Siddiq, na ilikuwa ni neema kwao. Abu Bakari akaashiria achaguliwa Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Umar bin Khattab akasema, mimi kama nikiondoka na maradhi haya, chagueni baina ya watu sita, kila mmoja nadhani ana uwezo wa kuongoza nchi, lakini mwanangu msimuingize, msimchague mwanangu, chagueni ndani ya watu sita ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu alikufa yuko radhi nao. Hivyo hivyo ndivyo walivyokwenda mpaka ikasadikika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkhilafa ba'di 30 sana, utawala baada yangu mimi utadumu miaka 30. Na hii ni kuonyesha katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuzungumzia mambo ambayo yeye mwenyewe hayupo, alafu kweli utawala ukenda miaka 30 ukawa katika utawala bora. Bali wanawachuoni kama mwanachuoni Ibn Kathir kaisabu asema miaka 29 na miezi 6 walitawala hawa wanne, Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali ibn Abi Talib. Ikabaki miezi 6 Akaja akaikamilisha Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala, ikawa imekamilika miaka 30 aliyoitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, namalizia hutuba. Amani ni kitu kikubwa sana katika nchi. Amani inatangulizwa na kitu chochote. Amani ipo mbele kuliko chochote. Ukiona kuna maendeleo, tukiwa tunasali, tunatoa hutuba za Ijumaa, unatoa adhana, ni kwa sababu ya amani. Na ndio maana katika mambo ambayo akayaomba Nabiullah Ibrahim ya mwanzo, Mwenyezi Mungu jal hadha albalad amina, e Mola jalia hii nchi iwe na amani. Kisha ndio wakaombea riziki, warzuquhum min athamarat, wao Mwenyezi Mungu waruzuku matunda, waruzuku riziki mbalimbali, lakini la mwanzo amani. Amani. Wala nabluwannakum bishay min alkhawfi waljuu, njaa ikachelewa ikatangulizwa hofu, nao ni kukosa amani. Amani kitu kikubwa sana, tukiwa tukichunge na tukiangalie, na kikubwa sana ndiyo sababu ya kufanya maendeleo katika nyanja mbalimbali. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake pana, nikiwa katika mimbari hii, naomba Mwenyezi Mungu viongozi wetu Mwenyezi Mungu awape afya njema. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wazungukwe na waja wema. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimani wa karami, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yataqabbal min a'malihim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Allahumma hadha ad-du'a minka al-ijaba fataqabbal minna kama taqabbalta min ibadika salihin. Allahumma hadha ad-du'a minka al-ijaba fataqabbal minna kama taqabbalta min ibadika salihin. Ya hayyu ya qayyum rahmatika nastaghith aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Wa salli wa sallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.